Ukiambiwa mtu anakuambia ili timu ipate pointi 3 ni lazima refari aende uwanjani akague, amalize wiso, amalize kifilimbi, si ndio? Alafu atoe nini pointi 3. Ndio tukasema ndio sheria ziko hivyo duniani kote. Nimetolea mfano Nigeria na Libya kugombania AFCON. Nigeria waliingia uwanjani na refari alikuwa uwanjani.
Hawapo uwanjani, walipewa pointi za mezani.
Kwa maana yake watu ambao wanakuambia mpaka refari aingie uwanjani hao ni nani? Mataila. Hakuna neno zuri kuambia ni mataila.
Lakini mwalimu
Lakini bodi
Sikiza basi. Tutazungumza kote huko. Kwa tunakubaliana kuwa unaweza kupewa pointi 3 bila refari kuinda uwanja.
kuingia uwanjani.
Tunakubaliana katika hilo.
Yes,
Basi wale mataila ambao wanasema mpaka refari aingie uwanjani.
lakini hii inazungumzwa kutokana na kwamba tayari taarifa ilitolewa na bodi ya ligi kwamba mechi imeahirishwa, lakini nyie mkapeleka timu uwanjani, hiyo inakuwa tofauti.
Kwanza, jambo la kwanza, bodi ya ligi ipo kwa mujibu wa kanuni na sheria. Kasomeni ile ibara ya 34 1 mpaka 4. Watu wanasomaga 1 mpaka 3 kualisha kwa mechi. Sikiliza. Bodi ya ligi wameweka kanuni kuwa unapoahirisha mechi wametaja hizo dharura. Wametaja dharura hizo, wamesema jambo la kwanza, timu kama timu klabu inashiriki mashindano ya kimataifa tunaweza kuahirisha mechi.
Dharura
Kataja sababu ya pili, wachezaji wakiitwa national team kuanzia watatu tunaweza kuahirisha hiyo mechi. Wakataja mengine akasema majanga ya kitaifa, aidha vita, aidha mafuriko au timu imepata ajali kama pata dodo, ndio anaweza kuahirisha. Tuambie kanuni gani ambayo inasema mtu akizuia kutofanya mazoezi unaahirisha mechi?
haipo,
Kwa maana tunakubaliana kama bodi ilikosea. Ndio maana watu wanasema, ndio kweli wa Mungu, tukubaliana hivyo. Kama bodi, kama hizo dharura zote ambazo zimeainishwa zipo. Kwa maana tukubaliana bodi ilikosea.
bado haijatoa
No. Kanuni ni waandishi msomi. Si zipo? Au kanuni hizo ambazo mimi natoa kichwani kwangu zimetajwa. Tafsiri kama haipo maana yake hiyo jambo sio. Sasa na tukubaliane. Je, timu kizuiwa ndio wewe ususie? Kanuni gani nasema ususie mechi timu kizuiwa kufanya mazoezi?
kanuni, haisemi hivyo
Kanuni hamna. Kwa maana yake asusia mechi maana yake amevunja kanuni, hajavunja kanuni. Ndio maana watu wanahitaji pointi 3 kwa kuvunjwa kanuni.
na kuna kanuni ambayo inasema mumzuie mwenzenu asifanye mazoezi.
Tumekubaliana kanuni hiyo haipo. Ndio maana kuna mujibu wa kanuni ukisoma ibara ile ya 31 wameweka ukimzuia mtu asifanye mazoezi ni faini kuanzia milioni 1 mpaka milioni 2 kwa sababu hiyo kanuni. Kwa sababu amezuiwa, wanatakiwa hao ambao wamemzuia apige faini. Umeelewa? Na wewe ambao kanuni nasema kama hujaenda uwanjani unanyang'anya pointi 3, pointi 3 anapewa mpinzani magoli 3 na pointi 15 kwa mujibu. Ndio maana tunasema tusimamie nini?
kanuni
Kuna watu wanajidanganya. Yaani maskini wanajidanganya kabisa. Ni hopeless. Hawajui maskini ya Mungu. Bodi ya ligi na TFF kuna bosi wao ambao ni CAF. Umeelewa? Yaani sisi tukienda CAF wataambiwa walete kanuni, lete kanuni, nani amevunja? Mtu anakuambia bodi ya ligi ndio mwenye mamlaka ya mwisho. Sio kweli. CAF ikishindikana kuna kasi ambao ni suluhisho ya mpira duniani wa kesi ambayo iko chini ya nani? Ya FIFA. Kwa mpaka mwisho ndio maana yake unapata nini? Unapata haki yako. Sio watu wajidanganye eti hao ndio mambo. Sio kweli. CAF na mamlaka ya kufuta shirikisho la mpira au mjui nyinyi watu hiyo? Si Kenya wamefungiwa kwa juzi au msasahau? Si ndio? Kwa mujibu wao wanasema na bodi hiyo na bodi hiyo wakavunja, au sio sasahau? Watu wajidanganya katika mechi yao ndio wakubwa kuliko chochote. Sio kweli. Mnajidanganya wenyewe. Ndio maana tukasema tufuate nini kanuni? Sikiliza wachambuzi wote wafuate kanuni. Wachambuzi wanakuambia kanuni ya 31 inasema mtu afanye mazoezi. Sikiliza. Kanuni yoyote lazima iwe na wajibu. Unaelewa? Ukitaka kwenda kokote hata kwangu mimi lazima unipe taarifa. Uongo. Katiba yetu inazungumza hivi. Katiba yetu. Kila mtu ana uhuru wa kutembea muda wowote. Unanielewa? Kila mtu ana uhuru wa kutembea. Mami, mimi na yeye tutoke hapa twende pale Lugalo tukatembee muda huu. Katiba inasema. Au mimi na yeye sasa hivi twende Ikulu tukatembee Ikulu. Kuna wajibu. Ili ufike pale lazima ukutane na katibu muombe, bali naomba nije kwa jambo Ndio mawasiliano hayo.
fulani.
Wewe una mtoto, tuseme una mtoto, mwanako mwambie nenda shule. Kuna mwalimu atampokea? Ni wajibu wako mtoto uchukue.
Uende shuleni ukamsajili akasajiliwe, umri ukifika apate elimu, pamoja ni haki yako kupata elimu, lakini kuna wajibu. Sasa mtaki wajibu kanuni bila wajibu kwa kuambia nani?
Kwa msimamo wa mwisho ni upi?
Msimamo wa mwisho klabu ushatoa. Klabu imesema inahitaji pointi 3 na magoli 3. Klabu imesema bodi ya ligi ijiuzuru.
Yaani nyie ni Zamalek watupu.
Sisi ni zaidi ya Zamalek, sisi ni wakubwa. Sisi tunasimamia kanuni.